And a session of Western Region leaders have opposed Nandi Senator Samson Cherargei's proposal to increase presidential term limit from 5 years to 7 years. The leaders, led by Bumula Member of Parliament Jack Wamboka and Matungu Member of Parliament Oscar Nabulindo, told off the senator, accusing the senator of plotting to return the country to the dark era. Elizabeth Kisiangani now reports.
Speaking at Memorial Primary School in Bumula constituency during the launch of the third phase of a feeding program worth 5 million shillings for Class 8 pupils, the Azimio leader said they will shoot down any proposal aimed at changing the constitution to benefit a few individuals, especially on the presidential term limit, telling Cherargei to brace himself for a fierce battle.
Yake ako bado anaishi kwa kasumba ya Moi. Hajui maneno Moi alitufanyia sisi. Watu wanaumia, wewe wanasema Ruto aendelee kuongeza wa extend term limit kutoka miaka 5 ifike 7. Wananchi mnakubali hiyo? Haijafika taarifa. Unajua Didmus huyu bishop wetu saa zingine nampata anakunywa chai na Cherargei. Nataka asikie, aende amwambie. Wananchi mnakubali hiyo?
Wako na nia ya kuintroduce mswada kwa bunge ya kufanya ati president anaweza kuwa na limitless terms, akae mpaka maisha yake yote. Hatuwezi kurudi nyuma kwa katiba ya siku za Moi. Mtu ni miaka yako 5, unakuja unaomba ingine, wananchi wakikubali kukupatia ingine 5, that is over. Unaenda nyumbani. Kenya ni kubwa, lazima watu wengine pia wapate nafasi ya kuongoza nchi.
While urging Cherargei to show off his intentions, he said Parliament should instead focus on coming up with measures of bringing down the cost of living.
Next month tuta introduce motion ya kurudisha fuel subsidy ili percentage ya fuel irudi 8% vile ilikuwa na bei ya mafuta irudi chini, kwa sababu vile bei ya mafuta iko sahihi, hatuwezi maisha hiyo maisha haitatuweza. Tuko na shida kubwa sana, lazima mafuta irudi chini ndio mwananchi apate nafuu.
Huyu Ruto, maneno ya mafuta, Ruto William mahali huko, rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi naona msango ikikupata, pelekee taarifa kabisa wanahabari. Mimi naona msango ikipata Ruto kwa sababu wananchi wanaumia, mtu hana pesa. Kama mtu hana pesa, ukimsukuma akifika kwa ukuta lazima atafanya nini? Atarudi.
Meanwhile, the supremacy battle among Western Kenya leaders, they told off UDA Secretary General Cleophas Malala for what they said was disrespecting ancient Ford Kenya leaders to push for the dissolution of their parties to join the UDA party.
Kunao vijana wachache hasa kutoka jamii yetu wanatembea pia wanadharau wenzetu, na hawa ni vijana wachanga kutoka jamii ya Mulembe. Badala ya kumheshimu kama Wetangula, kumheshimu Musalia, au wanaenda kuwatusi. Hiyo tunasema vijana wetu wawe na heshima.
The leader spoke during a food distribution exercise targeting Class 8 pupils in their bid to ensure they sit their exams with ease.
It is not about the amount of money you have, but it's about how much money from what you have you are willing to share with the people that put you in that position. Kwa sababu ya hiyo, mimi naheshimu ujumbe yenu.
Reporting for Tandao News Outlook, I'm Elizabeth.